J&R Mtita TV, J&R Mtita TV, J&R Mtita TV. Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Unapodondoka mji kasoro bahari, mji kasoro bahari, yani Morogoro, sehemu ni moja tu, ni Sweet Africa Hotel inayotarajiwa kufunguliwa hivi karibuni. Tunatoa huduma ya malazi, chakula na vinywaji, mandhari nzuri ya kuvutia, ulinzi na usalama ndiyo mahala pake. Utapata free wifi, breakfast, vyumba vyetu ni self contained kwa bei nafuu sana. Tuna parking ya kisasa kwa ajili ya usafiri wako. Pia tunatoa usafiri kwa wateja wetu na ofa kabambe. Tupo Msamvu, jirani na ofisi za uhamiaji mkoa wa Morogoro. Wasiliana nasi kupitia simu namba 0719941862 au 0711904762 na 0676409257. Sweet Africa Hotel, kukuhudumia ndio fahari yetu.
Njoo kwanza. Njoo. Huyu bwana ndio favorite wako. Eh bwana. Ukimwona kama mpole mpole na shughuli yake.
Hongera sana.
Sasa hivi ile nini?
Nampigia mke wangu na mwanangu leo.
Sema Mubenge eti leo kaifa kama kapokea simu.
Sikapokea huko.
Mubenga sisamji.
Sasa Mubenge unapokea simu gani?
Mbuenga samji huko.
Eh. Mheshimiwa Naibu Waziri wa Utamaduni, Sanaa na Michezo, Katibu Mkuu wa Wizara ya Utamaduni, Sanaa na Michezo, kiongozi, meneja wa uwanja, viongozi wote ambao mmeambatana ikiwemo wajumbe wa kamati ya utendaji, technical staff na players. Kwanza tumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kusema alhamdulillah. Mheshimiwa Naibu Waziri, karibu sana, nikukaribishe. Pia nimkaribishe kakaangu Waziri wa Madini, kakaangu Anthony Mavunde, lakini pia ni mjumbe wa baraza la wadhamini la klabu yetu. Jamani, hapa sisi tumekuja kwa neno moja tu la kusema asanteni sana. Thank you so much.
Nashukuru sana. Mimi na mimi asante. Asanteni sana Yanga. Asanteni sana wachezaji. Hamjui mlivyoiponya nchi, lakini mmeponya nchi. Hongereni na asanteni sana Mheshimiwa Naibu Waziri.
Mimi niko kama mdhamini.
What's up, yeah? Mambo vipi jamani? Jamani, hongereni sana. Kama ambavyo rais wa klabu ya Yanga amenitangulia kusema, wala hatuna kitu cha kusema zaidi ya kuwashukuru. Asanteni sana, asanteni sana, asanteni sana. Mimi nimeleta salamu kwa niaba ya serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania inaongozwa na Mama Daktari Samia Suluhu Hassan, Mheshimiwa Rais. Na kama ambavyo mnajua, amekuwa macho yake yako kwenye michezo kweli kweli. Uwekezaji mkubwa unafanyika na amekuwa anawatia hamasa. Kama leo tumeleta milioni 20 yenu ili kuhakikisha ile ahadi ya mama inatekelezeka kama ambavyo ilikuwa imeahidiwa, sawa. Lakini hili sio la mwisho, na niwaahidi kwamba serikali iko na nyinyi moja kwa moja. Mnatupa furaha nchi nzima kusema ukweli. Mimi kama ambavyo nimesema Mheshimiwa Rais, sina timu, lakini timu hii sasa hivi inanifurahisha sana inavyocheza. Timu hii inanifurahisha sana inavyocheza. Na unaona hata sauti yangu imeanza kukauka kauka kwa jinsi nilivyoshangilia. Na mimi ni mtu ambaye nilikuwa naimba kwa masaa mawili kwenye stage na sauti haikauki. Leo imekauka hapa kwa hizi dakika 90. Kusema kweli mnatupa furaha sana, na hii inaongea kwa niaba ya Watanzania wote. Najua kila mtu ana furaha, hata kama ukija ule upinzani wa jadi, lakini kimoyomoyo kila mtu anaona kwamba Tanzania inawekwa kwenye ramani. Pia niwape hongera sana kwa kuqualify kwa mara ya kwanza kwenye historia ya klabu ya Yanga kucheza robo finali ya klabu bingwa ya Afrika, tena mkiwa na mchezo mmoja mkononi. Dua zetu mlikuwa nazo. Dua zetu mlikuwa nazo na hazitaishia sasa hivi. Dua zetu mnaendelea kuwa nazo. Ningependa kuona tunafika nusu finali, finali na lolote linalokuwa na liwe tu. Vitu vingi ambavyo hata vimetokea kwenye msimu uliopita hatukuwa tunavitarajia wakati tuko kwenye hatua za awali. Uongo jamani? Lakini si mnajua yaliyotokea mpaka mwisho, eh? Kwa hiyo niwatie moyo na niwaambie kwamba serikali iko nyuma yenu kuhakikisha kwamba inaunga mkono na hakuna kikwazo chochote ambacho kinaweza kuondoka kwa mikono ya binadamu ili kuhakikisha mnafanya vizuri. Hongereni sana wananchi.
Sawa, mimi nawashukuru na coach, on behalf of the management we appreciate what you've done. Merci beaucoup. Asante sana. Bana wanaume, tutakuja kuongea baadaye vizuri. Hii discussion najua baadaye inatakiwa nzuri zaidi, au sio? Captain, unajua kitu kilichotokea mheshimiwa? Wakati jana juzi tulikuwa tunafanya mazungumzo. Tukasema tunatakiwa tushinde mechi. Hii mechi ya leo. Juzi, sio jana, tulifanya mazoezi hapa. Tukasema tunatakiwa tushinde. Lakini katika kushinda kuna motivation fulani tulitumia wakati wa mechi ya tarehe 5 Novemba ambayo ilitupelekea tukashinda magoli mengi. Nikamwambia wanangu, tukishinda hii mechi bado tunalazimika kwenda Egypt kutafuta matokeo ya draw. Lakini kutokana na sheria ya mashindano haya wataangalia timu ambayo imepata point sawa, hawaangalii magoli ya kufunga au kufunga, wanaangalia head to head zilipokutana ilikuwaje. Kwa hiyo tukaja na falsafa fulani ambayo ilikuwa inaendana na falsafa ya tarehe 5 mwezi wa ngapi? Novemba. Basi siwezi kuisema. Sasa ile falsafa ile nikamwambia wanangu tushinde, lakini in addition to that tukiifuata ile falsafa ya Novemba ile tunaweza kushinda goli 4. Na tukishinda goli 4 tutakuwa tumesha qualify tukiwa hapa Tanzania. Nakumbuka Metacha alikuwa ameelewa zaidi. Basi leo hivi tunavyozungumza, yale yaliyozungumzwa siku mbili zilizopita yametekelezwa. Na waliotekeleza ni hao wanajeshi hapa. We are very proud of you. We are very proud of you. Thank you so much technical staff na wachezaji. Tunawashukuru sana.
Ladies and gentlemen, leo niko hapa kuweza kuwatambulisha ofisi yetu mpya. Ni chimbo letu jipya la J&R Mtita Unisex Saloon. Kama unatoka Tuangoma, kama unatoka Mbagala unaelekea Kigamboni, au unatoka Mkuranga Kongowe kuelekea Kigamboni, fika maeneo ya Big Shangwe, ndipo ambapo ofisi yetu mpya ilipo. Ikiwa umetoka Kigamboni ama feri kuelekea Kibada, kuelekea Kongowe, kuelekea Mbagala, shuka kwenye kituo cha Big Shangwe. Ukifika hapa ndipo utakapoona ofisi yetu kubwa ya J&R Mtita Unisex Saluni ndani ya Shell ya Camel Oil. Ndipo ambapo utakwenda kupata madini ambayo yanakwenda kukutengenezea engo za wewe mteja wetu kuweza kupendeza. Bei nafuu sana kama ambavyo nafahamu, ni nguvu ya buku mbili tu, lakini wale wenzangu na mimi kuosha ni bure, yani free watch. Haya ni mandhari ya ndani, na hapa unavyonitazama ni sehemu ya furniture za kisasa za wateja wetu kuweza kusubiria huduma endapo foreni inatokea. Hii ni meza special kwako wewe mteja wetu kwa ajili ya kuweza kupata huduma bora zaidi. Lakini pia tuna seti kwamba kila tebo ya mteja wetu ana TV ya kuweza kutazama kipindi chochote kile ambacho anahitaji. Kwa wale wenzangu na mimi wapenda michezo, unaweza kutazama michezo ya hapa nyumbani Tanzania na nje ya mipaka ya Tanzania. Mbali na hilo, tuna vifaa vya kisasa zaidi, na hii ni mashine. Mashine hii ni ya kimataifa, ni wireless mashine, ndizo tunazozitumia hapa kuweza kupatia wewe huduma bora zaidi. Hizi mashine hata umeme ukikatika, wala sisi sio shida zetu. Mbali na hilo, tuna wataalamu ambao wamebobea zaidi kuweza kutoa huduma bora zaidi ya kuweza kuzingatia engo. Hapa tunasema bei za kizawa, karibu pendeze.